Mwanzo kabisa tumemkaribisha Mzee Joseph Sinde Warioba ambaye ni makamu wa rais na waziri mkuu mstaafu, ambaye tarehe 13 atazungumzia mada ya Mwalimu Nyerere kama binadamu na kiongozi. Sote tunajua Mwalimu Nyerere amekuwa ni kiongozi, tena kiongozi mahiri. Watanzania wamemtambua sio tu kwa matendo yake, lakini hata kwa ishara. Kwa hiyo nyie katika umri wenu nadhani mmemuona Mwalimu Nyerere akiwa katika mionekano tofauti. Lakini vile vile kuna wakati mmemwona na fimbo. Hizi fimbo amepewa katika jamii zetu mbalimbali za Tanzania zikiashiria uongozi. Nadhani fimbo yake ya kwanza alipewa pale pale na Chifu Makongoro, labda pale pale Ikizu, na alikuwa nazo za kila aina zikiashiria kwamba ni kiongozi, na moja kati ya jina lake la utani ilikuwa ni Mzee Kifimbo. Alikuwa navyo vingi vile vinaashiriaga uongozi. Mwalimu vile vile ameonyesha uongozi wake kwa matendo, kwa hotuba zake, lakini vile vile kwa maandishi. Kwa hiyo ametuachia vitabu vingi ambavyo ndani yake amezungumzia fikira zake na jinsi gani anaona kwamba ili tuendelee tunahitaji vitu gani. Siku ya pili tutamzungumzia Mwalimu kama mzalendo, Mwalimu na uzalendo. Na siku hiyo atakayezungumza ni mzee Joseph Warioba Butiku. Atalizungumzia hilo, na baada ya kuwa amezungumza Mzee Wasira naye atachokoza hiyo mada. Siku ya tatu tutamzungumzia Mwalimu kama zawadi kwa walimwengu. Mtoa mada atakuwa ni waziri wa mambo ya nchi za nje mstaafu wa nchi jirani zetu wa Uganda. Jina lake anaitwa Profesa Tarsis Bazana Kabwegyere. Atamzungumzia Mwalimu pamoja na mambo mengine kama mkombozi, Mwalimu kama mjenzi wa amani, Mwalimu kama kiunganishi cha watu wa mataifa mbalimbali na kadhalika. Na baada ya hapo sasa, Jumapili ile tarehe 16 tutafanya majumuisho ya yale yote ambayo watakuwa wameongea hao. Labda niongezee kwamba kila siku tutazungumzia mada moja tu, na hii maana yake ni kwamba baada ya mtoa mada na mchokoza mada kuwa wameongea, siku nzima wananchi watatoa mawazo yao, kwa sababu siku hii, wiki hii ni wiki ya watu kutoa mawazo yao. Kwa hiyo kila siku watakuwa na sio chini ya masaa 3 kuongea, kumwongelea Mwalimu.